Nchi za Kiafrika na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani hazina budi kutathmini juu ya azimio la Alma-Ata, Burkina Faso la mwaka 1978 juu ya uendeshaji wa huduma ya tiba asili ya Mwafrika kwa kipimo cha nchi za Asia na kuhimiza nchi wanachama zisizokuwa na sera sheria zikamilishe hatua hiyo. Taarifa kutoka Dar es Salaam inasomwa hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Jukwaa la Tiba Asili Tanzania, ndugu Bonventure Mwalongo, wakati akiwasilisha mada juu ya tiba asili katika kongamano la pili la kitaifa la wadau wa sekta ya afya nchini. Aidha, katika kuchochea ugunduzi, uvumbuzi na uwekezaji, ndugu Mwalongo amehimiza mashirika wafadhili duniani likiwemo Shirika la Afya Duniani WHO, Shirika la Mazingira Duniani, Benki ya Dunia pamoja na taasisi nyingine za maendeleo kuwekeza katika sekta hii inayogusa tafiti. Amesema taasisi yao imeandaa mpango wa kampeni utakaowahusisha maafisa wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, maafisa afya, mazingira na watendaji wa idara za vyombo vya usalama. Ina mpango wa kufanya kampeni itakayohamasisha kuwepo kwa uvunaji wa dawa unavyohifadhi mazingira, kwa kuwa tiba asili zina mchango wa maendeleo katika sekta ya afya na upatikanaji wa huduma bora. Uelewa finyu miongoni mwa baadhi ya wanajamii na viongozi wa dini juu ya tiba asili unaopelekea baadhi ya wagonjwa kucheleweshwa kupatiwa tiba. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.